Siku ya Ijumaa leo umeendelea kuwa rafiki mwema sana kwa sababu bado upo pamoja na mimi ndani ya Clouds Habari. Hizi hapa ni habari za biashara sasa. Changamoto ya usafiri wa mjini kutoka eneo la Kemondo hadi Lushonga wilayani Muleba mkoani Kagera imepelekea baadhi ya wajasiriamali kutumia fursa hiyo kwa kuanzisha usafiri wa boti ya asili iliyotengenezwa kwa kutumia miti na mbao. Azizi Kindamba yeye ametembelea eneo hilo na kujionea boti hilo, na taarifa yake inasomwa na Gwalogano Mwakalobo.
Ni majira ya asubuhi katika bandari hii ya Kemondo iliyopo mjini Bukoba mkoani Kagera. Abiria hawa wanaonekana kuwa tayari kwa safari ya kuelekea Lushonga wilayani Muleba, lakini kabla ya safari, nahodha huyu anatoa maelekezo muhimu.
Hivi ndo naandaa kwa niaba ya safari, nawasha jenereta kwa ajili ya mziki kuwavutia wateja. Hapa ni hatua ya kwanza, natoa switch on. Hii hapa ni choki kwa ajili ya kuziba mafuta. Hii ni starter.
Muda mfupi baadaye, muziki kwenye boti hii ya asili ya MV Chita unawashwa tayari kwa kuwaburudisha wasafiri. Naam, hii ni boti ya asili ya MV Chita maarufu kwa jina la MV Maisha ni Vita, ambayo imetengenezwa kwa kutumia miti na mbao inayofanya safari zake kutoka Kemondo kwenda Lushonga wilayani Muleba. Omari Yasini ndiye nahodha mkuu wa boti hii. Hapa anaanza kuielezea boti hii.
Chombo hiki kinachukua abiria 50 na wastani wa mzigo ni tani 1 au kilo 800 kulingana na hali yenyewe itakavyokuwa ziwani. Kama hali ni fresh, tani 1 unapeleka kama kawaida, na chombo kinakuwa na balance nzuri na abiria baadhi unakuwa umewaweka tu. Mashine haina shida kabisa.
Boti hii haina viti vya abiria kama zilivyo boti nyingine za kisasa. Abiria wanakaa kwenye mabenchi maalum ya mbao yaliyopangwa vizuri, lakini wapo ndani ya boti hii hutachoka, kwani kuna viburudisho vingi. Terezia Kajuna ni mmoja wa abiria wa siku nyingi wa boti hii, anaeleza namna inavyowasaidia kukabiliana na changamoto ya usafiri, huku akiiomba serikali kuwaletea boti ya kisasa.
Niseme hivi, hiki chombo kinasaidia sana wakati labda wa mvua kimeezekwa, tunasafiri salama. Kuna vyombo vingine ni vidogo zaidi, hapa tunapata shida, lakini wapo wataalamu zaidi wamekuja kugundua hiki chombo kinaweza kusaidia abiria, wanaweza kufika salama kule tuendako.
Huo ndio mwisho wa taarifa za uchumi. Tumepewa muda wote unalingana, saa 24. Aidha unaishi Marekani, unaishi Uingereza, unaishi Tanzania. Mazingira tu huwa yanatofautiana na sisi, lakini ubongo saizi yake unalingana kabisa wa mzungu na mweusi. Ndio maana imeweza kutengenezwa boti hiyo na inatembea kabisa kabisa kabisa. Nataka nimpishe hapa Jacob Mbuya atakuchukua viwanjani, lakini unaweza ukatembelea katika Instagram account ya kwetu inaitwa Clouds TV Habari. Instagram account ya kwangu inaitwa Harris Kapiga, na maana HARRIS, halafu utakuwa umenifuata, itakuwa vizuri zaidi. Jacob Mbuya huyu hapa akutembeze viwanjani.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.